Vipi shemeji, umekuja hapo nasema kwamba kuna kitu ambacho nakuja kuniambia, lakini cha ajabu umekaa tu muda wote tu unaniangalia. Una shida gani?
Ni kweli shemeji, lakini shemeji, mi nimekuja hapa kwako na jambo moja tu nahitaji unisaidie. Nahitaji msaada wako kama hutojali.
Msaada gani huo?
Si unajua kama mimi na ndugu yako tuna mahusiano na tuko kwenye ndoa pia, ni mwaka wa saba sasa, na kama tunaishi kwenye ndoa na ni ndoa ya kanisani, hatujawahi kubahatika kupata mtoto. Sijawahi kutamani ndimu, limao wala udongo. Sasa shemeji, nikijaribu kumwambia mume wangu tuende tukapime, hataki kunielewa. Yeye anasema kwamba shida ipo kwangu mimi. Sasa nilikuwa tu naomba kitu kimoja shemeji, kwa yeye hataki kwenda kupima, mimi siwezi kwenda kupima hospitali peke yangu. Mimi naomba msaada wako kama hutojali. Shemeji, mimi naomba wewe unipime.
Sasa shemeji, umeshindwa kwenda hospitali kupimwa kule hospitali. Unajua mimi sina nani wowote ule wa udaktari, yaani mimi sina ile experience kusema kwamba nijue kwamba mtu huyu anatakiwa apimwe na kifaa hiki. Mimi sema kweli sijui chochote kuhusiana na mambo ya daktari, sijui mambo ya hospitali, siyajui. Mimi cha kukushauri tu hapa, kama jinsi alivyokuambia mume wako, nenda hospitali kapime, ukipima, ukimpelekea matokeo atajua yeye, kwa sababu mtakuja kujadili nyie kama wanandoa.
Shemeji, ninavyojua hawezi kunielewa kama nikimpelekea hayo majibu kwamba nimeenda kupima peke yangu. Mimi nakuomba, nimeangalia popote, nimeona msaada wangu ni wewe. Mtu ambaye pekee anaweza akanisaidia kwenye hili tatizo ni wewe shemeji. Please, naomba unisaidie mimi, naomba unipime ili nijue kama kweli nina hiyo hali au sina.
Ndio maana nimekwambia ukienda kule ukipima, mwisho wa siku wewe unaweza ukampelekea matokeo tu, ukampelekea majibu yale, sawa. Kwa hiyo nyewe mtajadili kama wanandoa. Sasa mimi unakuja unaniambia mimi nikupime wapi na wapi, na mambo ya kupimana mimi najua nayajulia wapi, eh?
Najua kuwa ni ngumu kunielewa, lakini sawa, ngoja nikuweke wazi, nikwambie kitu ambacho namaanisha. Ni mimi namaanisha nimekuja ili nifanye mapenzi na wewe
Sasa shemeji, hmm?
ili nione kama kweli nina hilo tatizo au sina.
Sina la kukusaidia zaidi ya kukushauri tu uende hospitali basi.